Hello Tanzania, karibu sana. Hii ni InstaStory ya April 23, 2020, TBT Throwback Thursday, ladies and gentlemen. Mimi naitwa Ali Kashmiri, asante kwa time yako kuitenga kuhakikisha unafuatilia yale yote ambayo yametrend kwenye platform ya Instagram. Bwana, story ya kwanza ambayo imezua mjadala mkubwa ni kuhusiana pia na Mheshimiwa Rais. Tunafahamu kwamba jana wakati yupo Geita Chato aliweza kuongea na viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama nchini Tanzania. Aliongea mambo mengi, lakini kubwa zaidi aliongea pia kuhusiana na swala zima la kujikinga na virusi vya corona COVID-19, ni vipi watu wanaweza kujikinga, lakini pia vile vile aliongelea juu ya swala zima la Dar es Salaam kutopigwa lockdown, watu wasahau kabisa kutofanya hivi. Lakini kubwa zaidi pia aliongelea swala la watu kujifukisha. Tunafahamu kwamba hizi ni tamaduni za kiasili zaidi. Mimi binafsi mwenyewe nilivyokuwa kipindi cha nyuma nyuma, wakati unaumwa unashauriwa kwamba labda homa fulani unapoa majani sijui unajifukisha. Sasa watu wamekuwa wakiongelea juu ya swala la kujifukiza kwamba inawezekana ikawa ni chachu ya kujidhibiti na ugonjwa huu wa corona. Kwa hiyo miongoni mwa jambo ambalo Mheshimiwa Rais jana aliishauri Wizara ya Afya kwamba waliangalie pia jambo hili, kama linawezekana basi iwe official announcement kwa Watanzania, iwe rasmi. Lakini pia aliongelea kwamba watu kama wanafanya basi wafanye, ili mradi tu tuweze kujiepusha ama kujikinga na kupigana na virusi hivi vya homa ya corona COVID-19. Chapter ya Insta story pia inayo story kuhusiana na marehemu Askofu Gertrude Rwakatare ambaye amezikwa hii leo April 23, 2020 alipokuwa kanisani kwake panaitwa Mlima wa Moto, Dar es Salaam, kama ambavyo unaona picha zikionyesha uhalisia kwamba amezikwa na watu wachache sana, na hao ni unaoona hapo ni wanaye ambao wamemzika. Na Alhamisi April 23, 2020 tayari mwili wa aliyekuwa mbunge wa viti maalum CCM na mchungaji wa kanisa la Mlima wa Moto Askofu Gertrude Rwakatare amepumzishwa kwenye eneo la kanisa la Mlima wa Moto, huku mazishi yake pia yakihudhuriwa na watu wachache kama taratibu za serikali ilivyoweza kushauri. Na unaweza ukapata fursa ya kuona hapo kupitia platform ya Thinkers TV. Lakini kubwa zaidi ni mara baada ya yeye kuweza kupumzishwa kidogo, watu walioongezeka, lakini kwa kufuata taratibu ambazo serikali haswa Wizara ya Afya wameweza kuziweka ili watu wajikinge na virusi vya ugonjwa huu wa homa ya corona COVID-19. Trending story nyingine ni kuhusiana na Weekly Top Artist 2020. Wiki hii wameorodheshwa pia artist ambao wako best of the best, na miongoni mwa artist hao ameorodheshwa Zuchu kutokea WCB, wa pili ni Rayvanny, wa tatu ni Alikiba, wa nne ni Diamond Platnumz, wa tano ni Harmonize, wa sita ni Maromboso. Tunaona namba tatu zote zimetoka WCB, namba ya kwanza, namba ya pili, lakini namba ya sita, namba ya nne imetoka WCB. Diamond Platnumz amekuwa proud sana kuweza kuona Zuchu amekuwa nambari moja artist kutokea Tanzania kwenye wiki hii kuwa weekly top artist in Tanzania. Na tukiachana na hiyo story, pia tunakuja na story ya Harmonize. Bana, Harmonize amekuwa official ambassador wa CRDB Bank, na sasa hivi tunafahamu kwamba Harmonize amejipa jina la Tembo. Jana aliweza kuposti kwamba atakuwa na official announcement hii leo, na watu walikuwa wanaisubiria kwa hamu kweli kweli nini ambacho kitakwenda kutokea. Lakini kubwa zaidi ni kuhusiana pia na Harmonize kuwa official ambassador wa CRDB Bank. Mafanikio yameanza kuonekana kwa Harmonize mara baada pia ya kuonekana ametoka WCB. Wengi wao walikuwa wanaongelea kwamba Harmonize alikuwa anabaniwa hivi kukaa WCB hapati deals and stuff like that, lakini kama imekuwa watu wengi wameipokea kwamba ni kweli, mbona sasa hivi ametoka amepata deals, lakini kumbuke ni sasa hivi kwamba anajitegemea yeye mwenyewe, au sio? Harmonize anafanya vitu vyake yeye mwenyewe, hafanyi kwa kushirikiana na mtu mwingine yoyote. Kwa hiyo sometimes kama anafanya vizuri deals kama hizo lazima azipate, au sio? Yes, hizo ni story ambazo zimekuwa trending leo April 23, 2020 kwenye platform ya Insta Story. Asante kwa time yako. Mimi naitwa Ali Kashmiri, your boy, reporter wa kitaa.